Bana Pipi Jojo siku ya jana ameweza kufunguka vitu vingi sana pale Mjini FM baada tu ya kuhojiwa. Tunafahamu sasa hivi yuko na media tour ambapo tuliona alikupo Clouds pale, aliweza kufunguka vitu vingi sana na story nyingi na kutaka kusema ni kitu gani alichofanyiwa kwa sababu ya heshima ambayo alompa. Sana sana alisema tu akaunti zake za YouTube, Instagram, Facebook zote zilikuwa mikononi kwa mjomba wake Godlove, kwa yeye ambavyo anamuita baba, au sio? Sasa kwa namna moja ama nyingine akawa ameweza kupambania mwenyewe mpaka vile vitu vikarudi kwenye mikono yake na mambo yakakaa vizuri. Sasa siku ya jana Pipi ameweza kufunguka vitu vingi sana hadi vile ambavyo vikutakiwa kufunguka. Anasema kwamba sababu kubwa sana ambayo hata yeye pia imefanya aweze kuondoka kwa Chief Goodlive, tukiachana na hizo habari za kuwa kwenye mahusiano, lakini pia masharti ambayo alikuwa amepewa. Cha kwanza alitakiwa aweze kumtoa mama yake uhai ili aweze kuwa msanii mkubwa kama ambavyo wasanii wengine wakubwa ambavyo yeye alikuwa ameshawishiwa kwamba kuna wasanii wengine wakubwa wanatoa makafara makubwa. Kwa hiyo alitakiwa amtoe mama yake kafara ili aweze kuwa msanii mkubwa kama ambavyo unavyoona kina Nandy, kina Zuchu, kina nini. So ndivyo alivyokuwa ameambiwa, na kitu ambacho kilichokuja kuonesha viashiria ni kwamba alianza mama yake kuumwa vibaya mno, na mama yake alimpigia simu akamwambia kwamba mwanangu, unachotaka ukifanya kitaniumiza na kitanipoteza katika maisha yangu. Tumeona baadhi ya mahojiano ambayo mama yake Pipi Jojo alikuwa akizungumza na akisema kwamba Chief Goodlive anataka kumtoa kafara na kumuingiza mwanae kwenye mambo ya kishetani. So tunafahamu watoto wa kike hawana nguvu kubwa sana au kuhimili sana haya, na hasa ukiangalia yeye mwenyewe pia alikuwa anapambana kuhusiana na mzazi wake na vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo kwake ikawa ni ngumu na akaamua kuondoka. Kwa hiyo ile ndio ikawa pona pona, japo hali ya mama yake bado haijawa sawa, bado inaendelea kurecover taratibu na vitu kama hivyo hapo. So hiyo ndio kitu kikubwa ambacho kilichomfanya aweze kuondoka, lakini pia ameweza kuweka ushuhuda na kusema kwamba fedha alizonazo Chief Goodlive sio fedha za kawaida, ni fedha za masuala ya kishetani shetani na vitu kama hivyo, na hata kuwashawishi watu naye pia wengi waweze kujiunga, na amethibitisha kwamba kuna vijana wengi wako nyuma yake ambao ameweza kuwatengeneza kwa ajili ya kuendelea kupambania harakati za maisha. E bana, sasa mengi ameyazungumza na anaendelea kufanya media tour kwa ajili ya nyimbo yake mpya na vitu kama hivi hapo. E bana, endelea kuwa hapa na mimi nitakusogezea vingi ambavyo huvifahamu kuhusiana na Chief Goodlive.